And religious leaders in Naivasha have accused the government of abandoning victims of the Mai Mahiu dam tragedy that killed over 60 people exactly 1 year ago. The leaders from Mai Mahiu noted that the government had failed to keep all its promises, which included resettlement and compensation. This came as it emerged that cases of mental health had risen, with some of the victims turning suicidal as the full reality of the tragedy hit them. According to Reverend Joseph Gitau, the families were undergoing untold suffering as support from well-wishers continued to decline by the day.
1 year on, we see no tangible action. The promised assessments have not been carried out. The land remains unsafe and our people continue to suffer. The government's assurance of compensation for land and the repair of roads and bridges have not been fulfilled.
Ile siku ambayo tulilipiwa nyumba miezi 3 mpaka leo, sasa tumekaa tunaishi kuhangaika, na baadhi ya wenzangu wengi hawaishi katika zile nyumba ambazo walikuwa wamekodishiwa. Ni kwa sababu baadhi yetu hatukuachiwa hata biashara. Kila kitu ni kama kilibaki, hakuna kitu inaendelea.
Vitu yangu yote ilienda na maji, ng'ombe, mbuzi 50 na ng'ombe tatu, mbili, moja na mjao yake. Tulikuwa tumepanda maji huku chakula, maji ilibeba yote. Sasa hatuna kitu. Na serikali ilikuja ikatuambia itatusaidia, hatuoni. Sasa bado tuko na tabu tu.
Medical staff under the Universal Health Coverage UHC program